بيننا وبين معصيتك ومن.
Nahmaduhu ta'ala wa nusalli karim nabii Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adila la mubaddila likalimati wa huwa as-sami'ul alim. Wa qala subhanahu wa ta'ala inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Amma ba'du. Ama hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tukaweza tena kukaa katika vikao kama hivi. Huenda katika vikao hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatia taufiki, basi yakapatikana majibu ya mema ya vikao hivi, kwani kila penye vikao vyema panapatikana majibu ya matendo mema, ndo maana yake. Na itakuwa ni viroja na vituko watu kukaa katika vikao vyema halafu yakapatikana majibu ya vitendo viovu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie yapatikane majibu ya vitendo vyema. Ndugu zanguni wapendwa wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja nitaingia leo katika makusudio hasa katika jambo ambalo litagonga nyoyo zetu, na jambo hilo likigonga kwenye nyoyo, basi lazima matunda mazuri yatapatikana kwa mujibu wa imani. Ikipatikana imani iliyothabiti, basi Mwenyezi Mungu atajalia hata hali ya maisha itakuwa ni yenye kuwa tulivu. Leo ukiona hali ya maisha imekuwa ina mashaka, watu wamekuwa si waaminifu, watu wamekuwa wenye kufanya dhambi kwa muda wa saa na dakika, na kila miaka ikizidi na siku zikienda, basi watu huzidi kupotea katika mazingira ambayo Mwenyezi Mungu hayataki. Yote haya yanasababishwa watu kwa kukosa maadili, na haya maadili leo ndo ambayo tutazungumziana. Ukiangalia maadili yameporomoka. Kwanza zitajwe sababu za kuporomoka kwa maadili, halafu ndiyo yaeleweke maadili yenyewe. Kwa vile maadili yamesahaulika kwa sababu kuna mporomoko na mmong'onyoko wa maadili, imebidi maadili yenyewe yasahaulike. Kwanza hajulikani nani mletaji maadili. Maana leo wanajulikana nani waloleta vyama vya siasa, nani waloleta mambo mbalimbali wanajulikana. Lakini huyu aloleta maadili ni nani? Na kwa nini maadili yakaletwa? Na kwa nini yakaitwa maadili? Sasa lazima tuangalie, mwanadamu anapokosa maadili huwa kama mnyama, na tena mnyama akawa yuko daraja ya juu kuliko mwanadamu. Amepangiwa maadili, na maadili hayatokani na tawala za nchi. Maadili yanatokana kwa sababu ya nguvu kuu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ameiteua na akatuteremshia taratibu nzima ya dini. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe amejiweka katika hali ya maadili. Mungu yuko kwenye maadili. Na katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua jina moja kwamba yeye ni adil, kwamba yeye ni mwadilifu. Sasa hili suala la uadilifu hakutaka liwe peke yake kwake yeye, ametaka na waja wake wawe waadilifu, lakini yeye atakuwa ndo mwadilifu zaidi kuliko wengine. Hatotokezea kwa uadilifu akampita Allah, hayupo. Allah mwenyewe ndiye mwadilifu, na akateremsha uadilifu katika miji na nchi mbalimbali na ulimwengu mzima, ili watu waweze kuishi maisha ya raha, ili watu waweze kuishi maisha ya salama, ili watu waweze kuishi maisha ya ibada. Leo maisha ya ibada yanakosekana kwa sababu watu wamekosa maadili.
Inna Allaha yaamuru bil adl, Mwenyezi Mungu anaamrisha watu wawe na maadili. Hii ni amri, wala haina hoja wala haina mwingine, mimi nataka, mimi sitaki. Midamu ameamini, basi anatakiwa aingie kwenye suala zima la maadili. Sasa na maadili yanaanzia toka hata ndoa za wazee wetu bado. Maadili yanaanzia toka mwanadamu hajawa chochote, kashapangiwa maadili yake atakapokuja duniani, vipi awe, vipi aishi, vipi aamue, lipi apange, ndani yake kukiwa kuna maadili. Mwenyezi Mungu anatuamrisha maadili, na leo maadili hayapatikani. Sikwambii tena shule, sikwambii nyumbani, sikwambii popote. Ukitaka maadili yanapatikana maneno mazito matatu ndani ya maadili. Mojawapo nidhamu. Maadili maana yake mtu anakuwa na nidhamu, heshima, adabu, ndiyo maadili. Ukitaka kutafuta nini maadili? Kwa hiyo dini imekuja kufundisha nidhamu, heshima. Maadili hayo yamegawika katika hali kama hiyo, na hayo ninayozungumza ni machache katika suala moja la neno hilo adili, uadilifu. Hili neno la uadilifu, nidhamu, heshima, vile vile na ndani yake inapatikana hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Maadili ni hofu, mtu amwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama humwogopi Mwenyezi Mungu huna maadili. Leo watu wanashangaa, eti wanasema fulani bwana amesema atakuwa mwadilifu, atakuwa na huruma, atakuwa na upendo, atakuwa na hivi. Akitizamwa yeye ni nani? Akitizamwa sio Muislamu, akitizamwa hana mpangilio wa Kiislamu, vipi ataweza kuwa na maadili? Hili jambo jamani, tuondokeni nalo, si la ukweli. Ambaye hayupo kwenye dini, hamuogopi Mwenyezi Mungu, hakuna uadilifu. Leo watu utasikia fulani atatufanyia uadilifu. Sasa leo nataka kutaja uadilifu wa haki na kuna uadilifu wa batili. Lakini uadilifu asili yake unapatikana kwenye haki na kuna uadilifu ambao unapatikana kwenye batili. Mwenyezi Mungu ameumba mambo mawili mawili, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Mwenyezi Mungu ameumba viwili viwili, anasema ili mpate mkumbuke. Kwa hiyo ili tuweze kukumbuka, tuangalie mawili mawili ndani ya haki na kuna batili, na halafu wakati mwingine huwa watu wanafananiza ile haki na batili. Kwa hiyo haki na batili haitakuwa sawa, lakini inaweza ikapambwa batili mpaka ukaifikiria kwamba hii ni haki. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na mwanamke wake nje ya ndoa anazini naye, basi akageuza jina ili kwa kutaka yale maadili, akageuza jina akamwita hawara wake, ili angalau aonekane kwamba yuko kwenye maadili, watu wasihofie kwamba anafanya mabaya. Hawara wangu tu huyo bwana, hawara wangu huyo, huyo mimi na yeye hawara wangu. Sasa wanapata maneno mpaka labda wanahisi watu kwamba kuna uadilifu ndani yake, mpaka watu wanakuwa hawana hofu, kwani si hawara wake, kwani si kimada wake tu huyo. Kwa hiyo watu wamekuwa taratibu, maadili yanaporomoka kwa kutokana na watu kujitia maadili ya kupanga maadili yao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kapanga ya kwake, shetani na yeye akapanga maadili yake. Kwa hiyo hayo maadili ya shetani ndo hayo tunayoyazungumza, ya kugeuza vitu vya haramu vikaonekana kama ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo maadili ndani yake kuwe kuna uchamungu, ndio yatapatikana maadili. Lazima mtu anotaka kutekeleza uadilifu awe Muislamu, na akiwa nje ya Uislamu au utaratibu wa Kiislamu hapati maadili. Tunasema tena, hatoyapata maadili, atakuwa ameyakimbia maadili baina al-mashriqi wal maghrib, hayapati maadili. Jamani, maadili sio mchezo. Sisi hapa sote tuwezekana kwamba mpaka sasa hivi hatujaonja taratibu ya maadili. Laitani kama tungeonja taratibu ya maadili, heshima ingelikuweko, heshima ingelikuweko. Leo imekuwa hakuna heshima kwa sababu maadili yamekosekana.
Sasa kama maadili yamekosekana, vipi tunaweza kuwa na nidhamu? Vipi tunaweza kuwa na adabu? Vipi tutaweza kuwa na heshima? Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, hili suala tunalolizungumza, laitani kama hizo dola na serikali zote lingeshughulikia suala zima la maadili, basi wallahi nchi zingeishi salama na Mwenyezi Mungu angejalia kheri na baraka katika miji na kusingekuwa na matatizo kupita kiasi. Uaminifu ungelikuweko makazini, uaminifu ungelikuweko majumbani, hata wizi ule wa kuiba mali basi pia ungepungua, ungekuwa haupo. Lakini vile watu wamekosa maadili, na mporomoko wa maadili unasababishwa na nini? Mporomoko wa maadili unasababishwa na mambo ya makafiri. Mambo ya makafiri ndiyo ambayo yanasababisha mporomoko wa maadili. Mambo ya makafiri. Na tizama Mwenyezi Mungu alivyozungumza, anasema inna Allaha yaamuru bil adil, Mwenyezi Mungu anaamrisha maadili kwa watu wote waishi katika hali ya maadili. Wal ihsan, ndani ya maadili watu wakikaa vizuri watafanya vile vile na matendo mazuri. Wal ihsan, na ndipo utapata nguvu ya kufanya ihsan, na ihsani ili iweze kupatikana maadili yake, hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan, hakuna malipo kwa yule ambaye aliyofanya ihsani na yeye afanyiwe ihsani kabla hajafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afanyiwe kwanza na wale aliowafanyia ihsani, halafu Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua zaidi ya kumlipa ihsani yake. Lakini leo tizama utapowafanyia watu ihsani, wewe watakufanyia ihsani? Ikiwa kama hawakukufanyia ihsani, sema maadili yameporomoka, maadili hayapo. Tuangalie kwa mke na mume wanavyofanyiana ihsani. Je, maadili yanapatikana? Ihsani zinavyofanywa, je, mtu anajibu kwa mujibu wa ihsani aliyofanyiwa, kama mke alivyofanyiwa na mumewe, kama mume alivyofanyiwa na mkewe, kama mtoto alivyofanyiwa na baba yake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Hakuna judgment yoyote ya hukumu, Mungu kashakata hukumu, hakuna kuabudiwa, hakuna atakayetoa amri watu wakawa wenye kuifata ikawa ndio sheria isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wazee wawili wapewe ihsani, wafanyiwe ihsani kwa mujibu wa nini? Ihsani huwezi ukaipata kama Mungu alivyosema, inna Allaha yaamuru bil adl wal ihsan. Mwenyezi Mungu anasema ameamrisha watu kwanza wawe na maadili. Ndio ukiona jitu haliwezi kuwafanyia ihsani wazee wake, jua halina maadili hilo, halina maadili. Lakini kama atakuwa na maadili, itakuja ile kwamba wazee wawili wajibiwe katika majibio ya kuwafanyia ihsan. Sasa tuangalie wal ihsan wa itai dhil qurba, na vile vile kuwapa watu wa karibu, kutoa mali yake mtu akawapa watu wa karibu. Jitu likiwa halina maadili halitoi sadaka wala zaka, tena haliwaonee huruma hata watu wa karibu. Likipata linakwenda kaa yeye mbweni huko na majumba yake basi na majibu makali, asisogee mtu. Kwa hiyo wadhil qurba wanapata tabu. Na pelelezeni watu wengi waliopewa kipato au wamepewa neema. Je, watizameni hili suala la kuwakumbuka watu wa karibu wanalo? Wangapi washakimbiwa na jamaa zao? Kuna watoto wengine walitaka pesa tu ya kuendeleza masomo na jamaa zao hawakupewa, na wana uwezo wa kuwapa. Anakwenda mjomba, mimi nipe. Anaambiwa upewe nini? Nipe angalau na mimi nijiendeleze. Anamwambia mimi hakunisaidia mtu. Tizama jitu hiyo, sijui limesaidiwa na mnyama. Yaani mimi hakunisaidia mtu, nimejifikisha hapa kwa bright yangu mwenyewe. Yaani linajifanya lina akili kweli kweli jitu, kumbe ni jitu pumbavu ambalo maadili halina. Wewe utakwenda wapi ili msaada wa watu usipatikane? Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wala tansau alfadhila bainakum, wala msisahau fadhila baina yenu. Hivi tuone kwamba hakuna mtu yoyote wewe alokufanyia jambo la kheri, na Mwenyezi Mungu asema wala tansau alfadhila bainakum, wala msije mkasahau fadhila baina yenu. Leo mtu anafika kusahau mpaka fadhila za wazee wake.
Anasahau kuwafanyia wengine fadhila. Kabla hujafanyiwa fanya fadhila vile vile. Usingoje mtu mpaka ushafanyiwa eti na wewe ndio ufanye. Sasa tuko wapi? Wa itai dhil qurba wa yanha anil fahshai wal munkar, na ili watu waweze kukatazana machafu na yale ambayo yenye kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiliona jitu yakianza kutolewa mawaidha anakasirika, jua huyu hakutoka kwenye maadili. Sawa? Wewe ukimwona mtu anakasirika kwa kuzungumzwa mawaidha na anasema hao mashehe noma hao gozigozi, yani wewe shehe unamwita gozigozi, asituletee gozigozi hapa. Haya ndo maneno ya wale ambao waloporomokwa na maadili. Kwa hiyo maadili hawana hawa. Usije ukaona ajabu kijana kuishusha suruali mpaka umu ikawa kama punda alovalishwa soji, usishangae, kwa sababu kakosa maadili. Kwa hivyo anaweza kuingia katika hali mbalimbali. Tuseme kwenye suala la masomo kama hivi, anaingia mpaka mwalimu anamuuliza, wewe mbona unabadilika siku hizi? Mwalimu anaona mpaka andawia kwa kijana mwanamme, na kijana mwanamke naye imemtaiti nguo vibaya sana kama sanda, halafu anakuwa hana heshima, anazungumza na mwalimu mwanamme anamrembushia macho kwa kukosa maadili. Na mimi nayazungumza haya kwa sababu leo nazungumza na watu ambao wanahitaji hayo maadili zaidi. Maana imeonekana sehemu kama hizi ni sehemu za mtu kufanya anavyotaka, watu wakamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum, msiwe kama wale ambao walomsahau Mwenyezi Mungu tukazisahaulisha nafsi zao. Ulaika humul fasiquna, hao watakuwa ni wahuni tu. Sasa mtu akikosa maadili hata Mola wake anamsahau. Kwa hiyo mtoto wa kike unamkuta anazungumza na mwalimu mwanamme, anazungusha macho, anayazungusha macho. Utauliza kaupata wapi ufundi huo kama hakukosa maadili? Mwalimu tena anabakia, basi tena haya kakae, kwa sababu inakuwa ni hatari, ni jambo ambalo linapelekea mashaka. Kwa hiyo hapa leo tunataka kuyarejesha maadili. Walosikia haya ambayo wanayo tabia hii, tunawaambia chonde chonde wamuogope Mwenyezi Mungu, chonde chonde. Ukija kwa watoto wa kiume ndio nishazungumza. Kijana mwanamume unamkuta suruali kama punda kavalishwa soji, na akitembea utafikiri labda ana choo kigumu, maana haeleweki hata anavyotembea. Kuna majina ya kuhalalisha wanaita sharobaro. Haya ni majina ambayo ya kuhalalisha katika yale maadili tulosema maadili mabaya, ili yaonekane maadili mazuri. Kwa hiyo kijana kama huyu anaitwa sharobaro. Haya ni maneno yote ya wale ambao hawayataki maadili ya haki, wamejiwekea maadili yao. Sasa unamkuta mtoto wa kike bado mwanafunzi, nywele tayari ameshazikaanga, sijui yeye mwenyewe atafanywa nini. Balaa iliyokuwepo hii. Sasa tumekuwa tunaharibikiwa na kijana ndiyo foundation. Kijana bwana ndiyo foundation. Mwenyezi Mungu anaipenda toba ya kijana kuliko toba ya mzee. Lakini leo vijana ndio ambao wamechukuliwa. Jamani, umeitwa ujana, neno hili Kiswahili, lakini hebu tulitafute hasa jana nini? Jana kitu ambacho kishapita jana. Kwa hivyo huyu kijana toka jana, wewe unahangaika na ujana kama ubwabwa si ushachacha. Sasa kama wewe ni kijana, tafuta wa leo ni nani?
Wa leo atakayekufundisha ya leo wewe na mimi, ili upate kuyaelewa. Wewe kijana, usiwe wa jana tu, uwe wa leo, basi umwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akayaleta maadili, anasemaje? Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, atakayokupeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambaye atakayokukatazeni jiepusheni nayo. Wattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha shadidul iqab, hakika yake Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Leo tuko wapi? Leo tuko wapi? Mangapi alotupa Mtume? Hebu tuangalie foundation alotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko wapi? Bwana Mtume anatulilia sisi kwa sababu ya kutokuja kuwa na maadili mema, hatutokuwa na maadili mazuri. Analia Bwana Mtume, machozi yanamtoka kwa kusoma aya tu moja, yeye machozi yanamtoka. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid waji'na bika ala haulai shahida. Bwana Mtume machozi yanamtoka, sisi tunacheka. Itakuwaje siku ya siku watakapotujia mitume wote ambao tuliwakabidhi kaumu zao na wote tuliowapa ujumbe kupeleka kwa watu? Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo watakuja. Itakuwaje siku hiyo watakaokuja wote hao? Min kulli ummatin bishahidi, kwa kila umma atatokezea shahidi wake ambaye amepewa huo umma. Wajiina bika ala haulai shahida, na utujie wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hao wote uwe wewe shahidi. Bwana Mtume anachukua ushahidi, anajua kuna watu wengine watakuwa wakorofi, kwa sababu kuna mambo baadhi yake Bwana Mtume alikuwa akipewa bishara mapema na alikuwa anayatolea bishara, na lazima yatatokea midamu kayatolea bishara. Sasa je, sisi asitutambue tutakuwa katika hali gani? Utujie wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam uwe shahidi juu ya umma huu. Analia Bwana Mtume, anatokwa na machozi, analia kwa sababu ya ushahidi wa walaunga wa miembeni wenye kula madawa ya kulevya. Analia Bwana Mtume kwa sababu ya masharobaro katika umma wake. Analia Bwana Mtume kwa sababu ya wanawake wanaoitwa changudoa. Analia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Analia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ya watu ambao wao wenyewe watajiita ubaya ubaya. Kwa hivyo analia nao kabisa kwamba hao watu watakuwa ubaya ubaya, wakikukuta wakusokote, wakikukuta wakufanyie kila kitu, wakikukuta wakufanyie mabaya. Analia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umma wake utakapochukua pombe kwenye gari wakafunika turubali wakawadanganya wengine. Analia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vijana wadogo watakapokuwa tayari wanavaa kondom. Na haya ndio tunayasema makusudi humu shule humu, watu waangalie vizuri. Vijana wengine wana vikoba vyao, wanawake wanaviita vipima joto. Vipima joto hivyo vikiangaliwa ndani yake mna kondom, mna simu, mna meseji za mapenzi. Leo tuone mmong'onyoko wa maadili ulivyotokezea. Kama sasa hivi tutaambia kila kijana alete simu yake hapa, wasijidai takbiri sijui nini, hawafai. Nyanga nyanga, tubomoane kwanza, alafu ndo tutajengana. Hali mbaya kabisa, wala tusijipe moyo bwana, wala tusijipe moyo, hali mbaya. Na leo ukimkataza mwanafunzi awe hana simu, utasikia na ni moja ambalo linakufelisheni, nakwambieni. Mwanafunzi kuwa na simu moja ambalo litampeleka afeli. Utaona ni maendeleo, lakini wewe itakuconfuse katika akili yako.
Kila wakati uko tata, unashuka tu unashuka, message imekuja, mara uende chooni ukaangalie, unashuka unashuka. Na vijana wenyewe ndio wao masharobaro wananiangalia baadhi yao, lakini mimi ninajua kwamba hapa hapana masharobaro, hapana. Allah atuwezeshe hivyo, watapatikana watu wenye maadili mazuri kabisa. Hali kama hiyo. Kwa hiyo hali imekuwa mbaya. Bwana Mtume ameyalilia mengi sallallahu alaihi wasallam. Je, tutayarejesha vipi maadili? Najua harakati kama hizi zitapelekea changamoto, akili zetu kuwa sambamba. Vipi turejee kwenye maadili? Kwa hivyo kama tulivyosema, mtu akiwa na maadili atawasaidia mpaka wale watu wake wa karibu, wadhil qurba wayanha anil fahshai wal munkar, na atakataza mambo machafu na yenye kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walbaghi yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Mwenyezi Mungu anazungumza mpaka habari ya uchoyo uchoyo. Haya yote ni mawaidha, lakini yameanzia kwa uadilifu kwenye suala zima la maadili. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, suala la maadili si suala la maskhara. Leo hakuna uadilifu hata hospitalini, baadhi yao madaktari hawana uadilifu. Daktari mwanamme anamfanyia matengenezo ya hali ya kumwezesha mwanamke apate kujifungua salama, basi ni daktari mwanamme. Hebu fikiria, kama daktari hana maadili mema, vipi ataweza kumzalisha mama yetu, ndugu yetu, dada yetu kwa salama? Hebu pelelezeni, madaktari wangapi washapatikana na kashfa za kuwashughulikia matendo mabaya wagonjwa. Wewe unafanya mchezo, mwanamme akamzalishe mwanamke, kama hana maadili kweli, utafikiri atageuza uso? Na hawezi kugeuza uso, ni pahala pa hatari, itabidi akodolee macho. Sasa ingelikuwa maadili yanafatwa, hao wanaojidai haki za wanadamu wanadai tunataka haki za wanadamu, tunawaambia bado waongo, mnataka haki za wanadamu, njoni kwenye maadili huku. Haiwezekani mwanamme amzalishe mwanamke, hapo haki za wanadamu hakuna, kashfa tupu, kukashifiana. Kwa hiyo lazima hili muangalie, na nyinyi ndio viongozi wa kesho, na nyinyi ndio madaktari wa kesho, na nyinyi ndio maprofesa wa kesho, na nyinyi ndio mainjinia wa kesho. Meza kabisa hilo lio limefika rohoni na kwenye nyoyo. Sasa utaangalia utakapopewa wewe nafasi utachukua maadili kiasi gani. Sio leo jione mdogo tu, kesho umekuwa wewe umepewa nyadhifa, umepewa sehemu, maadili utayafuatilia kinamna gani? Utabakisha tu bado madaktari wanawake wawazalishe wanaume ha? Bado yani madaktari wanawake wazalishwe na madaktari wanaume eh? Hiyo umefahamu tena, utajitia pambani tu. Sawa? Itakuwa hivyo kweli? Kama kweli unayajua maadili na unayataka maadili, tunawaambia viongozi wetu kama wanayadai maadili yasiyo yanazungumzwa vinywani, hili kwanza la madaktari wanaume kuwazalisha wanawake, hili liondoke, na iwe ni moja katika haki za wanadamu na wao wapewe. Halafu wanawake wanaona tunanyimwa haki zetu kwenye dini. Huku mtizame mnavyonyimwa haki zenu kwenye dini, hamnyimwi haki zenu. Mloliona nyinyi kuwa wanaume kuwa wake wengi tu, mnaona linakuumizeni sana hili. Kila unamsikia na kazi yake kuzungumza wanawake tu. Hayo maadili yetu anazungumza sisi, tuzungumze sana na wanawake wapewe sana mawaidha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hayo, wastausu binnisai khaira, wahusieni sana wanawake kufanya mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu kashatueleza bwana, kama hatutaki Falyakhruju min tahta samai, kwenye hadithi kudusi. Basi anasema tokeni chini ya mbingu zangu, waliabudu rabba siwai, na mwende mkamwabudu Mola nisiyekuwa mie. Kama hamuyataki hayo maadili, maana maadili maana yake ni haki na sheria imo. Kama hamuyataki maadili, faliabudu rabba siwai, mwende mkamtafute Mola nisiyekuwa mie. Mungu anatutangazia, tutampata? Humpati baba mwingine, utampata Mola mwingine? Baada wewe babako mzazi umpate kama yeye alokuzaa, alafu hivyo hivyo iwe hivyo hivyo, utampata? Utabakia kuchupia ami sijui nani nani, sikwambii Mungu mwingine tena. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, maadili yanaporomoka. Ukiwaangalia vijana hivi sasa, mendo yao imeshakuwa mibaya, wakitembea wanatembea bega moja kama aloanguka kwenye mkarafuu, wanavaa bangili kama mbwa kizungu. Wewe ukimwona kijana kavaa bangili sema kashaharibika, wa kiume. Mwanamke anafuga kucha, unamkuta anafuga kucha ndefu, utafikiri anapara watu usiku. Namna hiyo, jua maadili hapo ameshaporomoka. Leo tunasema kama tutayatafuta maadili yalipo na kama tutayarejesha, wengine watahisi utumwa. Hawakuzoea katika hali ya maadili, kwa sababu watu wamekuwa wanafata matamanio yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaba'u shahawati fasawfa yalqauna ghayya, wanafata sana matamanio yao, lakini karibuni watakutana na mabonde ya moto karibuni. Ila man taba, isipokuwa yule ambaye atakayetubia, wa amana wa amila saliha, na akaamini na akatenda vitendo vizuri, ulaika yadkhuluna aljanna. Mwenyezi Mungu anasema fa ulaika yadkhuluna aljanna, hao ndo ambao wataingia peponi, wala yudhlamuna shay'an, wala hawatodhulumiwa hata sehemu ndogo ile, basi haitodhulumiwa. Leo tuko wapi ndugu zangu na wapendwa wa Kiislamu? Maadili yako wapi? Kuna baadhi ya viongozi walijitahidi maadili, lakini maadili yakiwa hayako katika maadili, wengine watakuwa wanakuona mwingine unajishughulisha bure. Kuna wazee walikuwa wanahifadhiwa, kuna watoto yatima walikuwa wanahifadhiwa, lakini wengine wakaona ule ni utamaduni wa nchi.